Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5, kwa sasa anawaletea taarifa juu ya usajili wa mchezaji huyu Clement Mzize pamoja na taarifa mbalimbali. Bwana Clement Mzize sasa na klabu ya Yanga sasa inaonekana kwamba wameshakubaliana na klabu ya Zamalek kutoka nchini Misri. Kwa hiyo Zamalek wao wakimtaka mchezaji huyu kwa dau lisilopungua bilioni 2.5, zaidi ya hilo dau la bilioni 2.5 hela ambazo wameweka au Zamalek, na wakiwa wanaona kwamba Clement Mzize ni sawa wamempata Mayele wao ambaye anakisumbua sasa hivi kwenye klabu ya Pyramid. Kwa hiyo wameamua kujitoa kupambana kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo. Sasa ikumbukwe Yanga muda so mrefu wametoka kumuuza Stephane Aziz Ki kwenda klabu ya Wydad Casablanca. Sasa mchezaji mwingine anayefuatia kuondoka ni huyu Clement Mzize ambako hajabakiza muda wowote kuanzia sasa, huenda naye akaondoka ndani ya wiki hizi zilizobakia akaenda kwa Zamalek kutambulishwa na klabu yao. Sasa hivi klabu zinafanya usajili wao mapema kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao, maanake huenda msimu ujao ukawa msimu mgumu. Kwa hiyo kwenye masuala ya utafutaji wa wachezaji, kwa hiyo watu wanajitahidi kufanya biashara zao mapema kabla misimu haijaisha au ili isije ikafikia mwishoni mwa msimu wanahangaika, dirisha linafungwa alafu wanashindwa kupata namba 9 ya uhakika. Sasa kinachoendelea klabu ya Yanga kwa sasa ni juu ya beki mwingine ambaye anaitwa jina la Dickson Job. Dickson Job bwana yuko katika maongezi na klabu ya Yanga na wamekubaliana kwamba ataongeza tena mkataba. Kwa hiyo Yanga bado inaonyesha ina uhitaji na beki huyo Dickson Job, huku beki huyo wakiona Yanga ni sehemu sahihi ndo anaipa kipaumbele cha kwanza kuliko vilabu vingine. Za chini chini nasemekana klabu ya Simba inamhitaji Dickson Job. Yani kocha Fadlu anapendezwa na huduma yake inayotolewa kule Yanga. Kwa hiyo nao walijaribu kuulizia upatikanaji wake, ila yeye Dickson Job kipaumbele cha kwanza ameipa klabu ya Yanga. Kija na ishu ya Khalid Aucho, raia wa Uganda, huyu mchezaji wa klabu ya Yanga, naye mkataba wake unaisha mwezi ujao, mwezi wa 6 hapa. Kwa hiyo mara baada ya kuisha kwa mkataba wake Yanga wako kwenye mazungumzo naye kutaka kumuongezea mkataba aendelee kusalia kwenye kikosi hicho. Khalid Aucho ni muhimili mzito sana kwenye klabu ya Yanga. Yeye ndo kiungo ambaye tegemezi kwenye klabu ya Yanga. Ukosekanaji wake inaonekana timu inavyodorora kwa kiasi fulani asipokuwepo yeye. Sasa Yanga nao wanaonyesha nia ya kutaka kuendelea kubaki naye mchezaji huyo raia wa Uganda, huku matajiri hao wa Yanga wakipambana juu ya kubakisha wachezaji wao. Mchezaji mwingine ambaye amebakiza miezi ambao mwezi wa 6 mkataba wake unaisha ni Yao Yao ambaye yuko majeruhi sasa, na taarifa zinasema kwamba huenda yeye baada ya miezi 6 kupona kwake, atakapopona huenda akatolewa kwenye ule mfumo wa usajili, ila atakapo recover fresh wakamrudisha kwenye usajili wa ndani kama walivyofanya klabu ya Simba kwenye baadhi ya wachezaji wao waliwafanyia kipindi cha nyuma, ambako waliwasajili katika ligi ya ndani wakawatoa. Baada ya hapo, baada ya muda wakarudisha kwenye usajili wao wa moja kwa moja. Sasa asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za burudani, michezo na kijamii, kwa ajili ya kujua michezo yetu ya Kitanzania hii nini kinaendelea. Uwe na siku njema.